Wa Mungu anapoandika mambo haya, lakini nataka tukapate kujiuliza wapendwa, je, meza ya Bwana ni nini kwa Mkristo? Kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kushiriki katika meza lakini hajaokoka, ni kwa sababu pia hatataka akapitwe. Kuna mtu ambaye atashiriki ni kwa sababu kanisa yake ni kitu ambacho ni cha kawaida tu. Kwa hivyo, kwa sababu yeye hukuja mahali pale, atakuta, ataendelea na wale wengine wakapate kushirikiana. Nataka nikapate kusema katika neno la Mungu, katika Biblia kuna vitu ambavyo tunaita maagizo, mambo ya muhimu ya kufanya katika kanisa la Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Na kuna mambo mawili ambayo nataka nikayataje, na moja ni ile ambayo tumefanya wakati tumekuwa mahali hapa, ambayo ni ubatizo. Ubatizo ni maagizo, it's a command, it is something that must be done. Sio kitu ambacho ni cha hiari, sio kitu ambacho ni mtu ajisikie kama atashiriki ama asishiriki. It is a command. Uwe wewe ni Mkristo wa kanisa la Yesu, hiyo ni jambo Kristo Yesu aliangiza. Na ya pili wapendwa, ni hii ambayo iko mbele yetu, ambayo ni meza ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Nataka nikapate kuwalete wakati Bwana wetu Yesu Kristo anapoelekea Yerusalemu ili akapate kusulubishwa, jambo ambalo ilifanyika mahali pale, kwa sababu wakati huo ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka ambayo inakaribia, na Wayahudi walikuwa na sheria zao wakati sikukuu ya Pasaka. Na Pasaka ninajua ya kwamba tunakuwa nayo mwezi wa 4, ni kukumbuka wakati ambao Mungu aliwatoa wana wa Israeli utumwani Misri. Ilikuwa ni jambo kubwa, ilikuwa ni kumbukumbu katika maisha ya Waisraeli. Kwa hivyo walikuwa kila mwaka wana sikukuu hii ya Pasaka. Sheria za Pasaka kwa Wayahudi wapendwa, ambao ndio Waisraeli, ni kwamba wakati huo ukifika uruhusiwi kufanya kitu chochote. In fact, hata ng'ombe zako ungeweza kupeleka kukunywa ama malisho, ungeweza hata kupika. Sana sana ni kama zile sheria wale walipitia kwa SDA mara nyingi, lakini naamini siku hizi zimepungua, walikuwa wanafanya. Na Yesu Kristo wapendwa, amekuja mahali pale, anakaribia kuingia mji wa Yerusalemu. Ni mahali ambapo alichukua mwanapunda na akapanda, na watu wakaanza kuimba wakisema, Osana, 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 Osana Mungu aliye juu, wakimtukuza, wamama wakipeperusha matawi ya mitende, ambayo ni ishara ya kwamba huyu ni mfalme. Na unajua huyu ni yule Yesu ambao walikuwa wamekataa, ni yule Yesu ambao walikuwa wamemuita majina, ni yule Yesu ambaye hakika walimtukana katika hali kubwa sana, lakini wanaandamana mpaka hata na wazee wakaingilia, wamama wametandika maleso yao, mwanapunda yule Yesu amepanda, anakanyanga yale manguo na wanaenda wakiimba. Hiyo ilikuwa ni sherehe ambazo zilikuwa tu zinafanyiwa mfalme, na ikawa sasa watu wameshangaa, imekuwaje huyu mtu tumekuwa naye siku nyingi na tulijua ni mtu mbaya, lakini siku ya leo ndiye huyu ambaye anapatiwa sifa za kifalme. Lakini wapendwa, baada ya hiyo Yesu Kristo amekuja na akaandaa meza ambayo ilikuwa kwa wao ni ukumbusho wa sherehe zile, ama kukumbuka wakati wana wa Israeli walipotolewa Misri. Lakini wakati Yesu Kristo alipoandaa, na ndio tunaita meza ya Bwana, Yesu Kristo wapendwa, ametengeneza mkate ambao tunaenda kushiriki mahali hapa, lakini akawaambia ya kwamba mkate huu, akainua juu akasema, mkate huu ni mwili wangu ambao unaenda kuuliwa kwa ajili yenu. Na wote wakashangaa, ni kwa sababu gani Yesu aseme hivi? Ni wanafunzi wake, na akawapatia na akawaambia, kuleni kwa ukumbusho wangu. Akatengeneza kikombe ambayo ilikuwa ni damu ya yule kondoo kulingana na wao wana wa Wayahudi.
Hiki ni damu yangu ya agano, it's the blood of covenant, maagano kati yangu na nyinyi. Akasema kikombe hiki ni damu yangu ambayo ni ya upatanishi kati yangu na nyinyi, na akawaambia mukunywe kwa ajili ya kunikumbuka. Lakini akawaambia pasipo na kukula mkate huu, pasipo na kukunywa kikombe hiki, nyinyi watu wangu ni wanafunzi wa Yesu, hamtapata kuniona. Na akawaambia ya kwamba sitakunywa na nyinyi tena, sitakula na nyinyi tena. Na hiyo ndio ilikuwa chakula cha mwisho Yesu aliyokula na wanafunzi wa Yesu. Mahali tumesoma wapendwa, nataka nikaseme hivi, meza ya Bwana ni ile ambayo tunaita chakula cha ushirika. It's a communion, ushirika wa watu wa Mungu. Na ndio nimeanza kusema mara nyingi nikitazama, kuna hiyo tabia watu wakishiriki katika meza ya Bwana, kuna hasira nyingine ama seriousness isiyo ya kawaida huwa inachipuka. Mpaka sasa hata mtoto akipiga kelele hutaki, yaani watu kweli kuna kitu wanangojea, lakini ni chakula cha ushirika kwa watu wa Mungu. Yesu alikuwa na ushirika na wanafunzi wake, kwa sababu kanisa bila Yesu si kanisa. Kanisa bila Yesu ni kitu tu cha dunia. The Lord's Supper is a communion and it is called a communion kati ya Mungu na watu wake. Tofauti na vile utakula na watu wako nyumbani, tofauti na vile utaitwa na watu mnaofanya kazi muwe na sherehe na mkule. Ndiyo kitu kinatuleta pamoja kama kanisa. Then we enjoy together, we eat together. In fact, Catholic Church wanaiita Eucharist. Lakini neno hilo Eucharist ambalo ni la Kigiriki, maana yake ni kutoa shukurani, giving of thanks. Katika meza ya Bwana ni mahali wapendwa, tunatoa shukurani zetu kwa Kristo Yesu, yule ambaye alitoa maisha yake mtakatifu, anatoa maisha yake kwa ajili ya wenye dhambi, mwenye haki kwa ajili ya watu wasio na haki. That is what he did, kwa sababu aliwaambia mkate huu ni mwili wangu. Na kitu kile kingine nataka kaseme, meza ya Bwana, Yesu akawaambia itakuwa ni ukumbusho, itakuwa ni ukumbusho wangu. Nimesema mahali hapa wapendwa, mnaweza kuwa kanisa lakini Yesu Kristo hayuko nanyi. Mfanye mambo mengi makubwa. Ndio sababu nilikuwa nikimchallenge mchungaji, nimeona kuna vyombo nyingi, in fact anatushinda ni vile, lakini ikifika tatu nitamuomba ili awe na mbili na mimi mbili, kwa sababu naona kila kitu ni double double. Na unajua si amesema yeye ni kijana yangu, sasa nikikuja sasa na ako na tatu. Yesu akasema yule ako na mbili, akangawia. Alikuwa anazungumza, si ndio? Bwana asifiwe sana. Unajua lazima communion ni kukula pamoja, ni kushiriki pamoja. Yesu akawaambia yule ako na mbili apeane moja, ili zote sasa at least tuwe tuna kitu ya kuvaa ili tukuje church. Meza ya Bwana, Yesu akawaambia ni ukumbusho, kwa sababu kanisa la Yesu, na hapa ndio shida inaingilia wapendwa, watu wanasahau Yesu licha ya kwamba wanakutana kila Jumapili. Watu wanasahau wanakutana juu ya nani. Watu wanaweka mambo yao kupita ya Yesu. In fact, many things, mambo mengi yanayofanyika kanisani, many times 75% ya mambo kanisani haifanyiki juu ya Yesu, ni juu ya watu. Aidha kanisa liwe nzuri likapendeze watu.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wanasoma, watu wanataka nini? Watu wanataka nini? Unajua, isipokuwa unajua hii nyasi, najua si ya kukaa. Hii